We develop ideas through a common response strategy.
Gavana wa kaunti ya Kakamega aliye pia mwenyekiti wa kamati ya fedha katika baraza la mawaziri Fernandes Barasa ametoa wito kwa Wizara ya Hazina ya Kitaifa kusongeza muda wa kufunga mfumo wa usimamizi wa fedha za IFMIS kwa wiki 2 ili kuyapa magatuzi muda zaidi wa kupanga matumizi ya fedha za hazina ya maendeleo. Akizungumza mapema leo, Barasa anasema hatua hiyo itasaidia kaunti kutorudisha fedha ambazo hazitatumika kwa hazina ya kitaifa, jambo linalolemaza miradi mbalimbali ya maendeleo maeneo ya mashinani.
Through the office of the Minister for the National Treasury and the Controller of Budget, I want to request you to extend the closure of IFMIS ili tuweze kupata approvals in time kufanikisha the payments of the outstanding contractors. The closure of IFMIS, my request is to do extension by 2 weeks. Tuwe na wiki 2 hadi tarehe 15 mwezi wa 7. Once the IFMIS is still open up to 15th, that is the only way we can absorb the money. Kwa sababu tunajua financial year inaisha leo, and without extension of the closure of IFMIS itakuwa vigumu sana kulipa contractors wetu kuanzia kesho.
Mtazamaji, taarifa hiyo ndo inatufungia pazia ya taarifa zetu za KTN leo usiku wa leo. Tunasema asante sana kwa kuchagua taarifa zetu na kutuazima muda wako tangu tulipoanza matangazo haya. Kwa niaba ya wote waliofaulisha taarifa hizi nasema asante sana. Mungu akijalia tukutane kesho mwendo wa saa 3, tutakuwa naye Ashley Mazuri na Jesse Rogers. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Owiti. Tunakutakia utazamaji mwema. Kwa heri.